Unaniogopa.
Onwabile siyathandana.
JK vipi?
Ah, safi kwema.
Wewe unaonaje kazi?
Ah, kazi nishaizoea sasa hivi na uwezo wa kujua naanzia wapi na malizia wapi. Kabisa.
Ushakuwa mwenyeji. Sasa sikia, mimi na maongezi na wewe. Naenda kibaruani kwanza, alafu nikirudi na maongezi na wewe, sawa?
Ah, bosi usiseme kibaruani, piga stakafula bwana. Sisi ndio wenye kivibarua, nyinyi semeni wewe unaenda kazini.
Sawa, kwa ngoja nikapambane, alafu nikirudi baadaye jioni na maongezi na wewe.
Hamna shida bosi, mimi nipo tu.
Baadaye.
Ngoja nimalizie kufagia hapa ninyeshe maua kwanza.
Haya, poa. Wewe
Ulikuwa unaongea nini na dada?
Ah, yani tulikuwa tunaongea mambo ya kazi tu. Unajua yule ni bosi wangu na amenielekeza maeneo mengine ya kazi, ameniambia hapa nyuma kuna maua na kazi zingine inabidi niongezee.
Akuelekeze masuala ya kazi ndio mnashikana shikana?
Sasa yule ni bosi wangu, siwezi nikampangia mipaka ya kufanya kazi.
Ah, nakuhitaji ndani. Na shida naye ndani.
Subiri basi nimalizie hata kazi.
Ah ah, njoo ndani na shida naye.
Sasa Mary,
Niambie.
hii tabia ya kwanza kuwa unaniita mchana, alafu najua kabisa mimi kazi zangu nakuwa busy mchana na dada yako anaweza karudi muda wote. Maana
Sasa kuna shida gani? Dada mwenyewe hayupo. Kwani unaogopa nini?
yaani hata kama dada yako anarudi jioni basi arudi akute mazingira tayari yako safi pale nje.
Dada si anarudi jioni. Hamna bwana, tunatakiwa tuenjoy kuanzia sasa hivi mpaka ni akirudi ndo labda tena kufanya kazi.
Sasa akirudi mimi nafanya kazi, mimi nitakuwa mfanya kazi au nitakuwa namtega tu dada yako?
Hamna bwana, achana naye. Kwani unaogopa nini? Mimi nimekumisi bana.
Mimi unajua mimi siogopi, ila ninachofia ni kwamba dada yako anapokuta mazingira yako sawa anapunguziwa mshahara mimi.
Hamna, wewe hata usijali. Ah, hawezi kukupunguzia, usijali, yani hawezi kabisa.
Nikipunguziwa unafanyaje?
Hapana, hawezi kufanya kitu kama hicho, nitaongea naye ikitokea hivyo.
Utaongea naye wewe kwani? Lakini mimi
Kwa hiyo una wasiwasi gani? Mbona hujiamini baby?
sasa sikia nikwambie. Mimi nitakuwa nakuja usiku yeye akilala. Nakuja hapa.
Hapana. Sasa mimi muda mwingine nakuwa nimekumisi.
Sasa unanimisije mchana, alafu wewe kuna kazi unatakiwa umefanya. Sio umenielewa, unatakiwa umpikie dada yako akirudi yale.
Achana naye, usijali bana hivyo bana baby, achana naye.
Lakini huko kukumisi kwako kutaniponza mimi.
Hapana. Kwa hiyo kumbe unimisi.
Nadhani kwa muda ambao tumekaa hapa kama ulikuwa umenimiss serious, nadhani usharizika. Niache nikafanye kazi zangu alafu baadaye tutakuja kufanya.
Hapana baby bana, mimi nimekumisi. Tufanye mambo yetu muda huu. Baadaye dada anakuwa amerudi.
Kama ulikuwa hujanimisi tu, ulikuwa umenimisi pia tufanye mambo yetu. Nadhani mchana hapa mchana, alafu pia majirani hao, majirani wanaweza wakashangaa wanaingia humu ndani wakatuona.
Hamna mtu anaingia baby. Kidogo tu.
Unajua usiku ni muda sahihi.
Hamna bwana, mimi nimekumisi.
Yaani kwa ni wewe. Nani tena huyu? Tunafungua, tulia bwana. Unagonga gonga sasa. Ah, kumbe bosi.
Ehe, mwenzangu ulikuwa wapi kufunga geti mapema? Jua kali lote ili ukafunga geti. Nimegonga nje hadi karibu nizimie.
Ah, nilikuwa nafanya usafi kule nyuma. Si unajua kuna sehemu pale nilikuwa nimefagia mchana, lakini ule mti wa pale ule wa jirani ulikuwa umeangushia majani ndani. Kwa sasa nikaona ni bora nifagie wakati nimefunga hapa. Maana ningeacha wazi watu wangekuja hata wakaiba mashuka na mimi singejua ni nani kaiba.
Okay, sasa tuachane nayo, nimechoka. Ngoja ndani kwanza nikaoge, nibadilishe nguo afu nitakuita.
Ah, utaniita eh?
Nitakuita sasa kwamba nina maongezi na wewe.
Ah, sawa bosi. Tulia bwana.
Ah, bwana njoo naye nini kama mtoto mdogo njoo.
Bosi tulia bwana. Unataka kunileta chumbani huku mimi. Hali ya chini.
Sasa unaogopa nini?
Sio kwamba mimi naogopa, wewe ni bosi wangu tayari.
Kwanza mfungue hicho kisikizo hapo.
Sasa kisikizo cha nini bosi?
Ah, tunafungua tu, napenda. Eh? Wewe unaogopa nini? Unaniogopa?
Mimi bosi nakuheshimu, sio nakuogopa, nakuheshimu.
Sasa shida nini?
Sasa
Ujue mimi nakupenda eh?
ushaanza sasa.
Mimi subiri basi. Mimi kama mtoto mdogo, wewe mtoto mdogo. Unajua wewe ni mvulana fulani hivi. Mpole mpole, kama huna hatia.
Kwani huwezi kuongea tu bila kunishika mkono bosi?
Kwani unaogopa nini? Hebu ngoja ninyooke, mimi nakupenda.
Umeona sasa?
Bosi kweli, yani wewe kweli ndio ulichonifanya niache kumwagilia maua kuja kuniambia huku ndani kweli.
Hebu nisikilize, mimi nakupenda, nataka uwe baba watoto wangu. Nataka unioe, uwe baba mwenye nyumba hapa. Yaani uachane na ile kazi ni kuzugazuga tu pale. Nataka pale unapokaa unazugazuga siku mbili tatu, end of the day tuishi wote. Nataka uwe mume wangu.
Sasa mimi nikiacha pale ile kazi, nani atakayefanya ile kazi?
Wafanyaji ni wengi. Tutaajiri mtu mwingine atakaa pale. Sio kwa baba mwenye nyumba.
Sasa unaona tukiajiri mtu mwingine tena nao unaweza ukashangaa ukaja ukampenda.
Na mimi nakupenda wewe.
Bosi bwana, lakini mimi naona mimi sidhani kama huu ni wakati sahihi wa kufanya hivi mimi na wewe. Mimi nadhani bosi, kwani huwezi ukapata wafanyakazi wenzako huko kazini kwenu huko wakakupenda mkaweza kuishi pamoja, afu wenye hela wenzako tofauti na mimi.
Jamani. Mimi nakupenda wewe. Nimekuchagua, nimeona wanaume wengi huko barabarani, wananiona, wananisumbua, wananiita, lakini mimi nimekupenda wewe.
Yaani sasa bosi, unajua unaniingiza kwenye matatizo sehemu gani? Mimi nilikoondoka kijijini nimeacha familia. Familia yetu ina watoto. Kwa hiyo sasa kama unanitaka tena mimi wale mke wangu na watoto niwapeleke wapi tena?
Sasa tunaoana, tunawaleta wanao, mimi nawalea kwa upendo, waachane na mke wako, kwani tatizo liko wapi?
Itakuwa ni ngumu. Yaani niachane tena na mke wangu.
Hata wewe muda wote uliomwacha kijijini tangu umekuja ni muda gani? Unaona wake gani kajaolewa? Wanawake wenyewe vijijini hawacheleweshwi.
Basi ngoja nikamwagilie maua.
Sasa wanataka waende wapi jamani?
Sasa bosi, si muda wa kazi huu jamani.
Bwana hivyo.
Bosi bwana.
Wewe unaogopa.
Ehe. Nimekuona umetoka chumbani kwa dada, ulifuata nini?
Nilienda kumsaidia vikazi tu vidogo vidogo, maana kitanda chake alisema kina nati zimelegea, nilienda kumsaidia.
Hapana. Ina maana unatembea na mimi, unatembea dada, unatutengenezea nini jamani? Hivi kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umeamua ufanye hivyo?
Sasa mimi nililazimishwa bwana.
Ulilazimishwa wapi? Wewe ujielewe, wewe sio mtu mzima. Ujue unachokifanya kizuri kipi na kibaya kipi. Kumbe una mahusiano na dada yangu, sio?
Sio kama na mahusiano, subiri basi.
Kwa hiyo unatuchanganya wote.
Ehe, mwenzangu mnaojua kutembea, mnatembea kutoka wapi hadi wapi?
Na mambo sio ya kutembea, nilikuwa nataka nikamwagizie mimi maua.
Kwa hiyo unatembea na mdogo wangu. Unatuchanganya mimi na mdogo wangu.
Hamna, mdogo wako ndo kajichanganya.
Mdogo wangu ndo kajichanganya. Mary, umeanza kutembea naye lini huyu?
Ni muda tu mrefu.
Kwa nini usingeniambia?
Tokea amekuja. Niliogopa kukwambia.
Sababu
Nilihisi kama utanifokea utopenda.
kwa mimi huwa nakupangia nani wa kutembea naye, nani sio wa kutembea naye, nani wa kuwa naye, nani sio wa kuwa naye. Kuanzia lini nimeanza kufanya hizo tabia?
Hamna dada, sio hivyo.
I think you deserve better. Sio mtu kama watakupa nini?
Nisamehe tu dada yangu.
Tuachane nayo. Umejisikiaje kutuchanganya mimi na mdogo wangu?
Hamna, mdogo wako tu ndo alijichanganya, mimi sikutaka kuwachanganya.
Mdogo wangu ndo alijichanganya. Kwa nini usingeniambia jana? Nimeongea na wewe zaidi ya kuniambia una mke yuko kijijini, huku niambia kitu kingine. Usiku kucha tumea. Kwa nini usiniambie kama una mahusiano na mdogo wangu?
Yaani au mahusiano yenyewe mimi nilikuwa naelekea kuyavunja, kwa hiyo
Ah, huyo muongo dada.
Nimekupa ruhusa ya kuongea. Umekuwa una mdomo sana siku hizi. Siongei na wewe. Nakuuliza wewe. Kwa nini usingeniambia?
Yaani imetokea tu bahati mbaya hivyo yani. Alafu mimi nilikuwa naogopa wewe ni bosi wangu ambaye unanimiliki kazi, alafu mimi nilikuwa nataka nimpotezee tu.
Kwa kukuogopa kumuumiza mdogo wa bosi wako.
Hamna, nisamee bosi, hayo hayatojirudia tena.
Unajua ungeniambia ningefanyaje? Ningeachana na wewe nikuachie na mdogo wangu. Lakini ukaona ni bora unifunue mfunue na mdogo wangu. Ukatuchanganya changanya. Na iweka wapi sura yangu? Hii fedhea kiasi gani? Umenifedhehesha, yani sikutegemea hichi kutoka kwako.
Yaani hana adabu kabisa.
Siongei na wewe. Sikutegemea hichi kutoka kwako. Sikutegemea. Umenidisappoint sana. Sasa nikwambie kitu. Mimi na wewe tusigombane na siwezi kugombana na ndugu yangu. Ingia ndani. Kusanya kilicho chako. Now you are fired.
Hadi tena mbona ngoja basi kamwagilizie maua afu ndo
Ingia ndani. Kusanya kilicho chako. Kweli. Nimemaliza.
na umefurahi.
Kwenu.